Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Mr. Kama Vinga. Naam, tupo hapa na Mzee Mwenda kuzungumza habari za kimichezo na burudani, mwenendo mzima wa timu yake ya Simba. Kama unavyojua, yeye ni mshabiki ndakindaki na lialia wa timu ya Simba Sports Club, mnyama mnyamani. Naam, Mzee Mwenda, habari yako?
Safi kwema.
Kama kabisa, hongera kwa Simba kufanya vizuri kimataifa.
Hiyo ni furaha, unajua katika soka ushindi mchezo wa kimataifa kupata pointi 3 ni kitu kikubwa. Basi wana Simba wafurahie ushindi wao, kundi
Wafurahie, mfurahie.
tuwafurahie.
Wewe wafurahie.
Hata sifurahii sana kwa sababu timu yangu inacheza mpira ambao hausababishi nitembee kidali kidali juu au nitembee kwa malingo kwa mapozi.
Unaongea kwa nyonge sana, sijajua ni kwa sababu gani Mzee Mwenda.
Hapana, nilishasema toka awali, coach, head coach Simba Sports uwezo wake bado ni mdogo, anashindwa kupanga wachezaji wapo, sioni akitumia mbinu za kiufundi kuonyesha mifumo yake kwamba ni coach, timu inashambulia kwa kasi. Hicho kitu kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo nakuwa kocha siwezi nikamfagilia, siwezi nikasema kwamba Simba tutakuwa tishio. Wachezaji wapo, lakini kocha ananiangusha kwa kweli.
Kwa hiyo kocha anakuangusha kwa anakusikitisha sana.
Kwa sababu uchezaji wake nimeona ufundishaji wake ni mdogo. Toka awali nilishasema tumeifunga Mashujaa, tumeifunga Pamba, tumecheza na Bravio ya Angola. Mchezo tulionyesha ni hata ya juzi hii, wale sio wa kuisumbua Simba, wale walikuwa tukiwa watandikwe bao nyingi za kutosha. Kama Simba ilikuwa inaisimamisha AS Vita, Al Ahly anakufa hapa jua kali kama lile, timu kubwa, lakini kwa hawa tumeshindwa tena, wana vijana wazuri, tumeshindwa kuwadhihirisha mapema. Dakika ya 45 tumeshindwa kuwatandika bao 3-4. Tunaenda mapumziko tuna bao 3, tunakuja kuongeza 2 zinakuwa 5, tukashindwa. Nikaangalia sosi si wachezaji, sosi ni kocha mwenyewe, utaalamu wake ni mdogo, ujuzi wake ni mdogo, mbinu zake ni ndogo.
Yes, unahisi sasa kocha anaangusha maamuzi ya Simba kwa viongozi wa juu wafanye nini kuhusu kocha?
Nishasema toka awali, Magoli ndio tunayemtegemea sasa, ndio anawasiliana na tajiri vizuri, ameweza kutetea wachezaji, amesajili wachezaji wazuri. Kwa cha kufanya pale Magoli ni kuachana na Fadlu mapema tu, tutafute kocha mwingine, kwa sababu hata ingekuwa mzee wa boli tembee Guardiola mnene, wala alikuwa na wakanyaga tu bao nyingi za kutosha za kushiba, lakini kocha wetu tuko hapa, watakubali tu. Kunywa dawa mtu ukubali, lakini mi dawa nitawapa wanachama wa Simba, mashabiki wote kwa pamoja, kwamba Magoli kajitahidi kuletea wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunataka mbinu za coaching ziwe mbinu nzuri, tumuone coach anaingia uwanjani kwa mfumo mzuri, kwa kutengeneza nafasi, soka la kasi. Kwa sababu kama kwenda kushinda mechi yetu ni uwezo wa wachezaji, zile ni juhudi za Kibu Denis pekee ndio zimeweza kutuokoa kwenye janga hili la kutoka draw, kwa sababu katupa matumaini. Tumebakiza game moja nyumbani, mbili ugenini. Kwa hiyo na hii ya ugenini ya nyumbani hapa tuhakikishe tunashinda, tunakuwa na pointi 9. Hatujui na wenzetu hao watakwendaje. Maana sasa hivi timu tatu zote Simba zina pointi 6 6. Kasoro moja tuliocheza nayo ndio ina pointi 1 nafikiri. Lakini zingine timu tatu zote tuko sawa, si tuko nafasi ya 3 pale Simba kama sikosei. Kwa hiyo bado kundi hili ni bichi, bado halijatoa taswira ya kuvuka, lakini naamini kwa Simba, kwa ukongo wake na kwa wachezaji wake ilionao, tutavuka kwenda robo finali.
Yeah, Mzee Mwenda, Kuna interview tulifanyaga na pia tuligusia kwenye kadi za ushabiki wa timu ya Simba Sports Club. Ulinionyesha kadi yako. Nilimtafuta mmoja ya mashabiki ambao wanasema uliwaambia sio mashabiki wa Simba ni wanafiki, kama vile kuna baadhi uliwataja. Miongoni mwao mmoja wapo nilimuita na nikazungumza naye. Yeye akasema kwamba hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye ana kadi ya wanachama wa Simba. Zaidi ukienda kufungua account bank ndio unapewa na unauliza wewe shabiki wa timu gani, ila hakuna. Sasa nikasema nikutafute Mzee Mwenda pia nao tuambie ukweli kwamba hii imekaaje kweli kwamba bado kadi za wanachama za Simba hazipo au vipi?
Huyo akili yake ni ndogo, huyo hajitambui. Sipende kubishana na mtu ambaye kazi yake ni shabiki. Shabiki ni mtu wa kutaka timu ipate matokeo. Mimi nishakwambia mimi ni mwanachama, sisi tuna tawi. Sasa nayekwambia hivyo hajui, labda yeye hana tawi, mimi na tawi. Na tawi langu na mwenyekiti na mtunza hazina na makamu mwenyekiti. Viongozi wa Simba wamekuja wamelizindua. Kwa hiyo kupitia wilaya tunachanga hela kila mwisho wa mwezi na tunalipia kadi yetu. Pesa inaenda ndani ya Simba kuisupport Simba katika mkoa wa Dar es Salaam, mmojawapo sisi ni tawi letu ambalo Simba anafaidika nalo.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye rada za pengine kuachwa na Simba au walikuwa wanafikiria kuachwa na Simba ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, lakini hivi karibuni inasemekana kwamba atasalia ndani ya Msimbazi. Pengine hata mashabiki labda mmeona ubora wake na mna support kwamba Ngoma asalie kwenye timu ya Simba.
Sio kwangu mimi. Mimi nielewe kwamba mimi si shabiki, mimi ni mwanachama alafu na coach. Nimelipa ada kwenda kusoma mpira. Kwa hiyo Fabrice Ngoma ni kwa kocha huyu ndio anampenda kwa sababu sio kocha mwenye hadhi kubwa, mwenye kujua mpira, mwenye kiwango kikubwa. Ndio maana namkubali. Mimi siwezi kumkubali Fabrice Ngoma kwa sababu midfield anayomchezesha, ndio maana unakuta Chemaroni anafanya makosa sana, anakosa mtu wa kwenda kuziba nafasi ile. Kiungo ni Ngoma anayetaka apasiwe mpira, sio apokonye mpira azalishe mpira. Yeye anatakiwa apewe mpira ndio azalishe, lakini hawezi kuingia kwenye msitu wa maadui akapokonya mpira akapiga pasi. Kwa hiyo ni tatizo linalosababisha Chemaroni afanye makosa kwenda kuziba pengo lao, na anafanya kazi kubwa. Ukifanya kazi kubwa lazima uende kukosea, kwa sababu mipira mingi tu anaenda kuicheza kwa sababu ya Ngoma kutodhibiti nafasi yake. Kwa hiyo watu ambao walistahili waondoke, kwanza Ayubu naona anaondoka, Ngoma anatakiwa aondoke, Mkwala anatakiwa aondoke, Joshua Mutale aondoke. Hao waondoke hao wa kigeni, kwa sababu mtu wa kigeni professional aje kweli aonyeshe uprofessional wake kwamba mimi nimetoka nje ya nchi, nimewakuta wazawa ndani ya nchi hii ambao ni wazaliwa wa Tanzania. Kwa hiyo natakiwa ni wazidi uwezo, kwa sababu ukimwangalia Mutale hawezi kumlinganisha na Chasambi. Chasambi ana uwezo kuliko Mutale. Ukimwangalia Joshua Mutale na Onana, nafikiri Onana alikuwa na uwezo mkubwa kuliko Joshua Mutale. Hakuna tulichokifanya. Hao ni bahati mbaya, siwezi kumlaumu aliyewasajili. Wamekuja wamedunda, hao warudi mapema kwao. Mutale arudishwe kwao, Ngoma anatakiwa arudi kwao na Mkwala arudi kwao. Tuanze na hawa ambao hawana msaada kwa Simba. Mkwala sio mtu wa kumsema ukalingie kwamba unaingiza jembe kwenda kuziba nafasi. Hapana. Mkwala, Ngoma na Joshua Mutale au watupishe basi, au wengine tuendelee nao tuzibe mapengo yao. Na Simba inahitaji midfield ya fali. Hata Kagoma siku ile alicheza vizuri baada ya kuingia tukaona, lakini na kocha anachokuja kumshangaa ni pale anapomtoa Ateba na kumuingiza Mkwala. Ateba anatakiwa, na kocha anajua kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Ateba anatakiwa acheze na mtu. Ateba asili yake namba 9, namba 10. Sasa lazima awepo namba 9. Kwa hiyo wachezeshe wote wawili, usimchezeshe mmoja. Ateba acheze na mwenzake mmoja, basi wawepo wawili. Simba lazima ipate mafanikio. Lakini unapomchezesha mmoja lazima usababishe timu ikose, kwa sababu yule mmoja kumdhibiti asifunge ni rahisi. Ukishamdhibiti mawinga watembee, sasa ni ngumu. Simamisha forward wawili, namba 9 na 10, Wote kwa pamoja. Alafu mawinga aende Kibu Denis. Akitokea kushoto hata akatokea kulia, Kibu Denis ana madhara. Anajituma, anakaba, anaachia. Kwa hiyo hapo itakuwa sahihi.
Sawa, jambo la mwisho, ikitokea mamlaka husika za soka iwe Afrika ama Tanzania zimezuia mashabiki wa Simba kutokwenda uwanjani kushuhudia timu yao, unadhani watakuwa wamewaonea au watakuwa kwa sahihi kutokana na kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Mkapa?
Unajua, nataka niwaambie hasa Watanzania wengi akili zao ni mbumbumbu. Simba hana kosa, hata shabiki wa Simba hana kosa hata mmoja, hata kidogo. Nani kaanzisha ugomvi? Nani kampiga mwenzake? Simba walikuwa wametulia. Na niwaambie tena, niwafundishe, unapoitwa futiboli ina sheria 17. Namba 1 ni timu, namba 2 mpira, namba 3 mwamuzi. Katika sheria hizo, mnapokuwa mwamuzi ameongeza dakika za nyongeza, hawezi kukata mpira, bado zile za nyongeza wamezitumia isivyo, bado nyongeza, mtu anataka kulala chini. Kwa mwamuzi ndio anayemaliza mpira. Unapokwenda kusema kwamba hivi Simba hakuna aliyerusha ngumi, Simba amejihami baada ya kupigwa, baada ya kuchokozwa, mwanzilishi wa ugomvi ni nani? Na wauliza, maana watu wanayakuza maneno kwamba Simba hahusiki, Simba hana kosa lolote, hakuna shabiki wa Simba aliyefanya vurugu. Viti baada ya kupigwa walianza wale, akajihami. Hivi mtu anataka kutoe macho huko nyumbani kwako unasemaje? Lazima uzuie ule mkono, ni hasira. Baada ya watu kuanzisha wale, tunaenda kuangalia, mimi nafungua maelezo. Ni nani? Ehe, wewe mnipe wewe. Mimi sisi tumeona, sio habari za kuambiwa, nimeona mwanzo. Ilikuwaje? Walianzisha wala.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.